Hello guys, thank you so much for joining. Thank you so much for clicking. Thank you so much for coming. I appreciate all of you. My new time subscriber, welcome to the family. Feel free, feel appreciated. My returning subscriber, appreciate all of you. Guys, today I'm so upset. Ama niseme nimekasirika. Ndio nimekasirika na nimechoka na yani nimesema nimekasirika hadi nikachoka. Kwa sababu first of all, kabla niende kwa hii story, first of all, you guys, niliwaambia, I hope nilikuwa na video niliwaambianga si kila mtu mwenye unaonanga ameweka picha ya demu wa Facebook, anaenda kwa demu wa Facebook kwa video zake kuwatch ama anaenda kwa trip yake, si kila mtu ako ready kumsupport mpaka afike mahali anataka kwenda, ama si kila mtu anaenda kumsupport, yani niseme tu hivyo. Some of them waendi kumsupport, some of them wanaenda tu pale hivyo kumwangalia nini anafanya, wakichukua kinywa anachukua wakisonga. Some of them waenda pale kuangalia mistake zenye anafanya, waenda hiyo mistake yake yenye anafanya kwa video ama kwa anything anafanya, wachukue waifanye kama kiboka kumchapa yeye, matusi ya kwenda kumtukana huko hivyo kwa pages zao. Una understand? Hope you guys unanielewa vizuri. Sasa alafu you guys mkaona juzi kumekuwa na historia ya nani, ya Oga Obinna na Amber Ray. You guys mmeona historia ya Amber Ray na Oga Obinna. See, I hope you guys, hii kitu imeenda viral, mmeona. Mmeona sana. Sasa you guys mmeona kila mtu anatoa maoni yake according na yeye mwenyewe ama according to her or his understanding kulingana na hiyo conversation ya Amber Ray na Obinna. Kila mtu anatoa maoni yake yeye mwenyewe kulingana vile anaelewa, kulingana vile amesoma hiyo message, hizo vitu zenye zilikuwa zimeandikwa hapo, hizo screenshot, na akaelewa kivyake yeye mwenyewe na akaandika maoni yake. Sasa Omari kwenda kucomment kwa hiyo video, Obinna mwenyewe kuja akacomment kwa video akasema akatuma fire, fire, fire za moto, akasema moto. That means he is agreeing with that comment. Sasa Omari kwenda kucomment kwa hiyo video imeumia nini huyu mwanamke anajiita Queen Latifa kwenda kumnini, kwenda kuweza kutukana Omari. Sijui kama guys mmeona, sijui unajua hivi nimeona hiyo comment leo na nikasema hebu nifanye ka video haraka haraka. Sasa sijui nitakapost kama nitakapost kama leo ama after siku mbili, sijui nitakapost lakini nitakapost. Sasa mimi najua nimeenda nikaona hiyo video nikasema huyu ni nini namsumbua? I'm like sasa huyu sasa guys sasa nataka muelewe vizuri. Nimefuatilia huyu msichana mpaka TikTok yake. Nimeangalia hapo kwa Instagram yake, nimeona si msichana, ni mama. Au ndo Samuel mama mwenye tumetoka kusema juzi wanaenda paka kwa mama ya Obinna kuchomea video wa Facebook. Au ndo same some of the mama mwenye baby akipost kitu yote kwa anakujanga na pseudo accounts wanaenda kumtukana. Ni hao tu, hakuna mwingine, ni hao kinajiita kina Latifa. Nimeangalia hiyo nini yake, hiyo Instagram yake, nimeona ako nimeona ako Prince Chaka anamfollow Prince Chaka anamfollow Obinna Crew, alafu na nani, okay, si mbaya kufollow mtu unajua. Na nimeona pia Obinna mwenyewe anamfollow pia, ama sijui yeye ndiye anafollow. Hebu nimeangalia nimeona, hebu nitawekea hapa hivi muone kama mimi ndo sijaelewa vizuri, pia mtani correct hapo chini kwa comment section. Hii audacity ya kwenda kutukana Omari. Omari si unajua ni manager wa Baby. Si, I think kwa wale wajui Omari ni manager wa Baby. Na kila mtu ameenda kutoa maoni yake tu pale hivyo, kama kulingana vile mwenyewe anajua yeye mwenyewe anaandika nini. Sasa huyo kwenda kumtukana na anasapotiwa na karibu karibu karibu, sijui niseme nini. Anasapotiwa karibu na nini na dunia mzima. Comment yake ipata like sijui karibu 100 view, 100 support. Anatukana Omari. Hey, ebu niwasomee msikie matusi yenye mtusi Omari. Mimi I'm like sasa huyu mpaka nikamuuliza, wewe umetokea wapi wewe, mbona unatukana? Kwani mtu akicomment ni vibaya? Juu Omari ameandika tu kitu, just a simple thing. A simple thing. Mbona wamama wako na matabia? Mbona wamama msiachane na sasa mmeweza kuingilia Omari tena, mnataka tena mnataka kutusi Omari. Mmeweza tena kutukana, mnataka mtukane Omari. Aya, tena wengine ni mwana tena wameweza kutukana hadi Swing Mauno. Yaani nyinyi mnataka aje? Kwani kila mahali mademo Facebook anaenda tu video, mnataka mumharibie. I know some of you mko very bitter. Some of you mlidhani demo Facebook akitoka kwa Obinna atakufa, atapotea, venye mlikuwa mnafikiria sio venye ilienda. That's why najua some of you mko na machungu. Some of you mko na machungu because mkimwona kila siku anazidi kusonga mbele, anazidi kushine kila siku kualiko nyinyi. You guys you need to style up. Guys, style up.
Aki ni tabia mbaya. Style up. Huwezi enda kuattack mwanaume wa watu. Mtu hata hana maneno. Ame just leave a comment na akaenda. Mbona mjaenda kuattack Obinna venye ame leave comment yake akasema moto? Mbona mjaenda kupoesha hiyo moto yenye Obinna ameweka hapo? Mngepoesha hiyo moto, mngechukua maji mchope hiyo moto mpoeshe. Mwache kushinda mkitusi wengine. Hii tabia ni mbaya sana. Wamama jamani, simkome. Wamama shida yenu ni nini? Mnataka nini? Kama nimewaambia kama Obinna ni mbona ni Obinna ni mtu wa maana anawafurahisha. Mmezani basi yake kwa tumbo zenyu basi asione nje. Mezani Obinna basi. Mmeenda mmeweza kutukana Omari. Yaani mnataka kila mahali muharibu. Mwende side nyingine muharibu. Mwende side nyingine. Na ni mwana wa mtu huyu Latifa anajifanya ati ana support demu wa Facebook. Amsupport hata kidogo. Huyo ni fake. Huyo si supporter demu wa Facebook hata kidogo. Kwa supporter demu wa Facebook, huwezi enda utukane Omari, unamtukana kwa nini? Hebu niwasomee. Wamama, niambieni shida yenu ni nini? Na huyu si eti ni msichana kadogo, ni mama tu mzima. Hata niko na picha zake hapa nimezichukua na nataka niattach hapa mzione. Si ati Omari ameenda ametukana. Omari ameandika tu kitu just a simple thing. Yeye ameenda kuandika takataka hizi zote. Na tena nimeona video yake amefanya huko mpaka anatukana mpaka Omari ati sijui kuna majina ati Msenge, ni msichana wa Coast. Ati Msenge sijui nini, anaongea matusi mbaya mbaya. Sasa I was like, kwani bitterness ni ya nini? Kwani Omari anataka Omari ama? Anataka Omari, anataka Obinna ama anataka nani? Juu sasa simuelewi. Hai, wamama. Mama mko na bitterness. Shida yenu ni nini? Kama ni Omari mnamtaka basi mwendeni basi mchukue mmeza yake ndani ya tumbo yenu basi asione nje. Kama ni Obinna mnataka mchukueni Obinna basi mmeza yake ndani ya tumbo yenu basi asione nje. Juu nyinyi hapana, this is too much. Nyinyi alafu ni guys, mark this one. Not everyone mwenenda kwa channel ya wa Facebook ama si kila mtu mwenenda mpost picha ya wa Facebook kwenye unaona anamsupport ati anamsupport kweli. Those people are not genuine at all. They are not supporting them on Facebook in any way. Wameweka tu picha zake hapo hivyo, wanangojanga tu afanye kitu kadogo tu pa wakuja waanze kumtukana. Siwadanganyi. Sasa mtu kama huyu na si ati ni msichana mdogo, ni mtu tu mkubwa imagine. Kwani Obinna, kwani Omari hawezi comment kwa video yote, kwa video ya mtu na amani ati jua tena. Hey, hiyo hapana bana, leo nayo hii nayo imenikasirisha, hii nayo imenichemsha. He? Hapana. No, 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 no. Guys, we should, hatuwezi endelea hivi. Tafadhali tubadilikeni, tubadilikeni tu as Team Bebi. Kama huyu ni Team Junior ameweka picha za demu wa Facebook mingi mpaka ako mpaka na YouTube channel. Nimeacha nataka niweke hapa YouTube channel yake muone, niweke hapa nini yake ya Facebook yake muone. Ako na kila kitu ya demu wa Facebook anatumia na imeniudhi. Juu anatumia, mbona anatukana Omari na at the same time ajifanya anasupport demu wa Facebook. That is very bad, that is very wrong. Sitaki hata kuona. Ebu kama huja subscribe kwa channel, subscribe. Subscribe tukisonga mbele, tunakunywa chai tukisonga mbele. Hii hapana. But mama tu tafadhali, mama tu naombeni yake badilikeni. Hii ni tabia mbaya. Imagine a whole woman, mwanamke mzima mwenye anategemewa na watoto wake, uende kwa page ya mtu utukanane. Like seriously, who does that? Ai, ah.